Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Leo
Today
ni siku njema sana
is a good day
ya kuchovya miguu yako kwenye mafuta ya upako.
of stepping on the anointing oil.
Hebu sema, kuchovya miguu yangu kwenye mafuta ya upako.
To dip your feet on oil.
Miguu
Legs
katika maisha ya mtu yoyote
in anybody's life or the soul
au nyayo ni kitu cha muhimu kuliko vitu vingi sana.
is very important, more than anything.
Nyayo
A soul,
si kazi yake kutembea tu.
its work is not only walking.
Watu wengi ukisema miguu
A lot of people, when you say legs, they know it's walking.
wanajua ni kutembea, lakini nyayo
But soul,
si kazi yake kutembea tu,
its work is not only for walking.
ni zaidi ya kutembea.
It's more than you walking.
Sema amen.
Say amen.
Hebu sema ni zaidi ya kutembea.
Say it's more than walking.
Sema tena,
Say it again.
miguu
Legs or soul.
au nyayo ina kama unavyotembelea katika ulimwengu wa mwili,
As you work in the flesh,
katika roho ina kazi
and in the spiritual realm, it has its work more than that.
zaidi ya hapo. Kutembea maana yake kukanyaga chini,
Walking, it means to step down,
kutawala,
to possess,
kumiliki.
to rule.
Unapo kanyaga au unapopita juu ya vitu fulani
When you walk on top of something
au juu ya watu,
or on top of people,
kama unavyotembea juu ya ardhi,
as you walk on the land,
katika ulimwengu wa roho unaweza kuwa unatembea juu ya adui zako.
in the spiritual realm, you can be walking on top of your enemies.
Sema amen.
Say amen.
Na utakapotoka leo,
And when you come out of here today,
kila aliyekuwa adui yako anaonekana yuko juu yako,
whoever was your enemy looked like he was on top of you, they'll be under you.
ataenda kuwa chini yako. Utamkanyaga.
You'll step on them.
Biblia inasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, hakuna kitakacho wadhuru.
The Bible says, I've given you commandment to step on serpents and scorpions. Nothing will harm you. Verse 19.
Luka 10:19.
Yes. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Tazama, nimewapa, nimewapa, sio nitawapa, nimewapa.
I've given you. I've given you. It's not that I will give you. I've given you.
Sasa kwa nini watu wanashindwa?
Why people fail?
Kwa sababu kuna mambo lazima uyaelewe na uchukue hatua.
Because there are things you must understand and take a step.
Na leo
And today,
umechukua hatua ya kuja hapa.
you've taken a step to come here.
Yoyote aliyekuwa anaonekana amepanda juu yako
Anyone who looked like he was on top of you in the spiritual realm, financially, in health, in spirit, in family, anyone who, without you knowing, is ruling you, today they'll fall
katika ulimwengu wa roho, kiuchumi, kiafya, kiroho, kifamilia, yoyote aliyeinuka bila wewe kujua anakutawala, leo ataanguka chini,
Amen.
down.
kwa sababu ni mafuta ya upako yanayoharibu nira.
Because is anointing, it's the oil of anointing that destroys the yoke.
Nira sio yako, ni ya adui.
The yoke is not yours, it's of the enemy.
Haukuzaliwa nayo wala Mungu hakukupa.
You were not born with it. Not God even gave it to you.
Kuna watu wamekuvisha kwa sababu kuna mahali ulilala,
There are people who made you wear because there are places you slept.
kuna mahali ulizubaa, kuna mahali hukujua.
There are places you just took easy. There are places you didn't even know.
Ndio maana kuna watu wanaitwa mateka.
That's why there are people called captive.
Mateka hajaumbwa kuwa mfungwa wala hajafanya kosa, lakini kuna mahali alipata shida,
Captive was not created to be a prisoner, neither did anything wrong. But there is a place that he got trouble.
kuna mahali alikosea eneo njia, au kuna mahali amezidiwa nguvu,
There are place that he went wrong. Or there are place that he was overpowered.
maarifa, akakamatwa mateka.
The knowledge. And he was kept as a prisoner.
Ndio maana Yesu akasema, nimekuja kuwatangazia mateka uhuru wao.
That's why Jesus said, I have come to proclaim The captives, they are released.
Kila uliyetekwa nyayo zako leo zinafunguliwa.
Whoever you are captive, you are told today
Amen.
Nimekuja kukufungua kwa jina la Yesu.
will be delivered. I've come to deliver you in the name of Jesus.
Utachukua nyayo zako na utafanya kile ninachokuelekeza kwa mafuta ya upako.
You'll take your soul and you'll do what I'll instruct you by the anointing oil.
Amen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Hebu sema inawezekana.
Say it is possible.
Inawezekana.
Sema tena.
Say it again.
Inawezekana.
Sema kwa sauti.
Say out loud.
Inawezekana.
Kiswahili cha kisasa.
Naam, nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge.
Nimewapeni uwezo
I've given you authority
wa kukanyaga.
of trampling.
Tafsiri ya kukanyaga
The word stepping, it means
maana yake nimewapa nguvu ya kuwaweka maadui zenu mtembee juu yao.
I've given you power of blessing your enemies to walk on top of them.
Amina.
Ukitoka hapa leo utatembea juu yao wote waliokuwa wanachezea maisha yako.
If you come out of here today, you walk on top of everyone who was playing with your life.
Utatembea juu yao wote walikuwa wanasababisha magonjwa kwenye familia yako.
You walk on top of everyone who was causing disease on your family.
Utatembea juu yao wote waliokuwa wananyosha mikono kucheza na maisha yako.
Amen.
You walk on top of everyone who was pointing fingers and playing with your life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema nitapita juu yao.
Say, I will walk on top of them.
Wanataka au hawataki, nimekuja kuwaweka chini yako kwa jina la Yesu.
They want, neither they don't want. I've come to place them under you in the name of Jesus.
Amen.
Ndio maana kuna mahesabu.
That's why there is calculations.
Wao walifanya mahesabu yao ili kukuletea hayo matatizo.
They did their own calculations to bring those trouble to you.
Mimi nimekuja na mahesabu kutoka juu ili kuwaweka chini ya miguu yako.
I've come with calculation from above. So to put them under your feet, they will never overcome you.
Hawatakuweza tena. Yesu akamwambia Petro, tazama nimekupa mamlaka na nimekupa funguo.
Jesus told Peter, look, I've given you authority and I've given you a key.
Lolote utakaolifunga litafungwa duniani, mbinguni, na utakaolifungua litafunguliwa.
Anything that you bound will be bounded on the, and anything that you open, it will be open.
Na nimekupa mamlaka, nimekupa nguvu, na hakuna milango ya kuzimu itakayokushinda.
I've given you authority. I've given you power. And no door of hell that will prevail you.